Ngoja anipige nione. Ngoja anipige nione. Wewe unataka kunipiga? Anipige nione. Anipige nione.
Yaani mdogo atadharau.
Poa na bwaje.
Wewe basi wewe sasa shida nini mwana? Tupamia mwana.
Shida nini wewe muone mnakaaje barabarani hapo mnapita wote hivyo mnashikana shikana.
Sasa na maana unavyopita maana uone.
Sasa wenyewe mnashikana nini?
Eh?
Kinachofanya mshikane nini? Amuone kwamba hii ni njia.
Tushikane vipi? Mimi si mpenzi wangu huyo hapa, wewe shida yako nini?
Sasa kama ni mpenzi wako mna maana huwezi ukapita kwa mpaka mtuzibie njia, sisi tunapita wapi hapa?
Hii?
So hii wewe unasemaje? Fanya unachokifanya basi.
Kwa wewe unataka kufanya nini kwani?
Wewe unasemaje bwana?
Yaani wewe mnapita unataka kunifamia hapa?
Nipige kama unaweza kunipiga. Unanipiga nini sasa?
Tubia.
Tulia, umenipiga nini?
Wewe unataka nini?
Twende piga. Niguse, mimi sikuogopi hata wewe. Niache. Niache, niache, niache. Niache, niache, unataka nini?
Wewe unaogopa?
Unataka nini? Unataka nini? Niache. Niache nijue nafanya nini. Niache na maisha yangu. Niache. Ngoja anipige nione. Ngoja anipige nione. Wewe unataka kunipiga? Anipige nione. Anipige nione.
Yaani mdogo atadharau.
Anipige. Yeye ndo aseme anataka nini.
Kwa nini sasa wewe?
Yeye ndo aseme anataka nini.
Vipi?
Anipige.
Uko kwenye move au unapigana kweli?
Anipige.
Uko kwenye move au unapigana kweli?
Kaulize wale kule.
Basi tulia.
Yeye ananigusia nini?
Ah, we hapa uko na kaka zako tulia.
Ananigusia nini?
Tulia, uko na kaka zako tulia. Hapa utulie.
Ananigusia nini?
Hapa utulie.
Ananigusia nini?
Uko na kaka zako tulia hapa.
Ananigusia nini? Mimi nataka nijue hicho kitu ambacho anasema yeye.
Uko na kaka zako tulia hapa.
Ngoja muite yeye.
We una heshima?
Demu wako.
Una heshima?
Mimi nina heshima.
Ah, tulia basi. Tulia. Ukikaa na sisi tulia. Ukikaa na sisi tulia. Sawa?
Sawa, mimi nimeelewa.
Ukikaa na sisi tulia.
Nimeelewa, ngoja mnikakae zangu.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukikaa na sisi tulia.
Sawa.
Shauri yako mdogo wangu.
Sawa. Mimi nimetulia.
Sawa, umetulia eh?
Sawa.
Ukikaa na sisi tulia.
Mimi nimetulia sasa hivi.
Ah, vaa shati yako.
Ni ugomvi, ugomvi gani?
Vaa shati lako. Ile haya yamekwisha tayari.
Mimi siigezi.
Yameshaisha, vaa shati lako.
Mimi siigezi.
Weka simu yako.
Simu yangu hii hapa hajaivunja.
Weka mfukoni simu yako.
Yeye mwenyewe ndo anajua akafanya nini.
Vaa shati lako.
Sasa hii njia ndefu kama hiyo anapitaje na demu wake wanatuzibia njia?
Huyu jamaa alikuwa anatamba kuna
Watu wanataka ngumi na mimi.
Vaa shati lako vizuri. Vaa shati lako vizuri.
Wanataka ngumi na mimi Kidali.
Jamani,
Yaani aniguse kama anaweza ngumi basi.
basi ameshakwisha.
Kaenda wapi?
Ameisha basi.
Yuko wapi?
Fanya yani kausha yani wewe fanya aishe.
Yuko wapi?
Hayupo, kashaondoka bana, kashakimbia, hayupo, kashakimbia. Achana nayo. Nipotezee, kashakimbia huyo, achana nayo.
Namtafuta alipo.
Mwanangu achana naye yule.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Achana naye mwanangu atakuwa.
Yuko wapi? Yuko wapi? Nataka nimuone alipo.
How are you? How are you?
God have mercy upon us. God have
How are you? How are you? How are you?
God have mercy upon us. God have
How are you?
How are you? How are you?
God have mercy upon us. God have
Wewe vipi uko juu? Eh?
Vipi?
Eh, mbona uko juu tena unapanda juu ya magari vipi? Mbona tafuta hatari?
Eh? Eh?
Hebu shuka basi.
Tulia wewe.
Shuka basi uko juu.
Wewe nini vitu vya duniani vinataka vikutoe roho wewe?
Shuka uko juu kwanza, hebu shuka.
Kausha bwana wewe, tuendelee na mambo yako.
Shuka basi kwanza. Hebu shuka kwanza. Wewe kijana vipi?
Poa. Nipige.
Ah, watoto wengine washakuwa wamepagaa kweli. Hebu shuka uko juu.
Ah.
Shuka. Shuka.
Unashika nguo ya kidali.
Shuka, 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 shuka.
Unashika nguo ya kidali.
Shuka. Shuka. Ah, mbona tafuta hatari?
Mara ya pili unanishusha. Mimi ndo kidali. Kidali cha broiler. Kama ushakasikia dokta wa mchongo ndo mimi. Unaniangalia unijui ya. Piga kofi moja kwanza. Piga. Unajisikiaje kunipiga?
Wewe unaniambiaje?
Nakwambia hivyo unavyosikia.
Eh? Yaani unapanda juu unatafuta hatari afu unasema nijisikia kukupiga.
Eh?
Ukija kudondoka kwa juu utaniambia nini nikakusikiliza sasa hivi?
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Au sio?
Eh?
Sikia, ili gari jinsi nilivyoliona kwanza mimi nikatokea kulipenda.
Kwa hiyo
Nikasema haiwezekani, naona mjinga mjinga ambaye hawezi ngumi anapita na gari afu mimi nikashindwa kulidandia kwa mbele.
mimi mjinga mjinga.
Tulia basi, unataka tugombane tufanye nini?
Nakuuliza mimi mjinga mjinga.
Mimi nimekufuata hapa nataka tufanye biashara. Hili gari nalipataje na linapatikana sehemu gani?
Ah, sasa unataka kupata ile gari si ndio?
Nataka kulipata hili gari likiwa jipya kama lilivyo.
Fika Machame Motors.
Ma?
Machame Motors Magomeni kanisani.
Ndio wanahusika na masuala ya uuzaji ya magari haya, si ndio?
Yeah.
Used au jipya?
Unapata used na unapata jipya.
Au sio? Yeah. Okay, poa, niache niende zangu. Kila mtu afanye mambo yake. Kila mtu ana maisha yake, haya maisha ya duniani, sio tunaishi yanaitana vitu vya ajabu.
Usije ukarudia tena kupanda juu ya gari.
Usiniambie nisije nikarudia. Mimi naweza nikalipasua.
Siku nyingine nikijua upo juu ya gari,
Mimi naweza hata nikalipasua na nikafanya vitu ambavyo vieleweki.
alafu mdogo wangu utaona.
How are you? How are you?
God have mercy upon us. God have mercy.
How are you?
Huyu kwani vipi? Wewe kwani vipi? Huyu vipi kwani jamani? Mbona anaizuia gari? Wewe mbona unaizuia gari? Wewe kwani mbona unaizuia gari kila ninapotoka unaona gari unaizuia, unaizuia. Kwani shida yako nini?
Mimi nimetoka kule barabarani nimekuja nimekuona uko spidi ndefu. Umeona? Nikazuia lile gari kwa sababu ile gari mimi niliona mtandaoni linatangazwa linauzwa.
Gari ndio uzuie gari kweli? Gari umeona mtandaoni inauzwa ndio uzuie gari kweli?
Sikia, mimi ile gari nilivyoliona mtandaoni nimetokea kulielewa, nikasema ipo siku nitaliona na nitakusimamisha uniambie kwamba hili gari au magari yanapatikana wapi.
Ah, hili gari bana linapatikana Machame Motors. Machame Motors sisi ni wauzaji wa magari used na magari mapya ambao tunapatikana Magomeni Mapipa. Kwa hiyo kama unataka gari usikwame sehemu yoyote, njoo Machame Motors, tutafute Instagram, TikTok, unajipatia magari mazuri, alafu kwa bei rafiki. Tuna Crown new model hiyo hapo, chassis number, tuna magari mengi hapa tuna hapa ni Machame Motors.
Kwa hiyo hao nani wanaitwa?
Machame Motors.
Kwa hiyo nikiwa nahitaji gari sasa hapa nakuja kufanya top up, nikitaka gari langu kama hili ambalo limekuwa kwa halieleweki, nikija kufanya top up inaeleweka, inawezekana.
Yani kufanya exchange inawezekana.
Na magari pia mnauza
Magari pia tunauza, tunakopesha magari kwa asilimia ndogo, hadi kukopesha tunakopesha.
hadi kukopesha.
Unakuja na hela nusu, tunakuongezea hela nusu, unapata gari kwa mkopo. Yaani ndio maana tunasema unakwama wapi mji wote lami.
Touch. Five, touch.
Raha ya gari ni ufunguo. Na raha ya gari upate dereva ambaye anajielewa, anajua magari mazuri yanapatikana wapi. Bwana, leo nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu.
Tupo Machame Motors kama bango jinsi linavyojieleza hapo. Raha ya mji uchangamke au sio?
Unakwama wapi mji yote lami?
Unakwama wapi? Mji wote lami. Bwana, tuko Machame Motors hapa. Ya, hii ni kampuni ambayo inahusika na masuala yote ya usafirishaji. No, ya uuzaji wa magari, ndio hivyo.
Ya uuzaji wa ununuzi, uuzaji, kufanya exchange.
Ununuzi kama top up. So we mean that top up. Ndio hivyo. Kwa hiyo karibuni sana. Ya Instagram nadhani kuna account ambayo wanatumia Machame Motors.
Na Instagram kuna akaunti yetu tunapatikana kwa Machame Motors. Ukisearch Instagram, TikTok unatupata hapo.
Unapata.
Unakwama wapi mji yote lami? Unakwama wapi mji yote lami?
Kwa hiyo hapa tunahusika na masuala ya uuzaji na uuzaji wa magari. Kama gari lako ni bovu unafanywa top up.
Kama gari lako
Unakuja unachukua jipya, unaacha gari lako bovu, lakini pia kuna amount fulani ambazo utakuwa unazitoa, ndio hivyo.
ambazo unakuwa umezitoa ndio.
Lakini pia
Ukihitaji gari ya milioni 15, alafu una milioni 15, sijui umeelewa, una milioni 7,500,000, unakuja ofisini tunakupa lile gari la milioni 15, alafu hela nyingine tunakulipia sisi kwa mkopo, afu wewe unakuwa unalipa kidogo kidogo.
unaipata. Sawa. Bwana, kama ulivyomsikiliza hapo, ndio Group Ambassador mkubwa sana ambao amefanya mpaka leo mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika hii influencer wa utangazaji wa magari. Kwa hiyo karibuni sana. Ya, unaweza ukacheki katika akaunti yao kama Machame Motors, lakini pia mawasiliano ambao wanapatikana yapo hapo chini kama unavyoona hapo, namba za simu.
Ni 0716 92 18 53.
Unakwama wapi?
Hapo sasa.